Simu yako inaita.
Ndio yeye huyo tayari kashaanza mambo yake. Hivyo anatamani mimi hapo muda wote niwe pale nyumbani namsikiliza yeye. Achana naye tuongee tu mambo yetu.
Sana ingekuwa kupenda ingekuwa nakupigia simu hivi. Au wewe ungekuwa umpende ungekuwa mumu. Jana tungemtia hata blacklist afadhali.
Sasa mambo mengine ndio hivyo, mpenzi wangu, anatakiwa tukubaliane tu na hali. Sababu gani? Yaani
Anapiga tena.
kata bwana, kata. Izime kabisa. Msumbufu huyo. Basi huko kimoyo hivi kinapita pita hivi, kinapita pita. Hamna lolote hapo anachopigia simu. Hapo sawa, tuendelee huko mara.
Baby, maji ya kuoga yako tayari. Nakuandalia.
Hapo ndo ninapokupendaga hapo HD mpenzi wangu. Yaani hapo ndo naona utofauti mkubwa kati ya wewe na yule mke wangu nyumbani. Kwa sababu yule mwanamke hana hizo ratiba. Sijui za kuwekea maji ya kuoga, si nini. Unaweza ukakishinda pale nyumbani njaa ikakuuma na asikumbuke hata kupika. Kuoga yeye mwenyewe. Yaani yule usipomkumbusha, aje aogi mpaka sikukuu. Ni kweli aogi mpaka sikukuu. Kwa hiyo yani hapo da uchafu sijui kazaliwa nao sijui vipi. Lakini wewe nashukuru Mungu, yani nimepata mwanamke ambaye unajielewa, unajitambua. Unajua sasa hivi bosi, najiona sasa nimepata mtu ambaye naweza nikawa naye katika maisha na nikatengeneza maisha ambayo yale ninayataka. Sawa. Mke wangu wewe nakupenda kweli. Ila ukija kuniacha nitakuendea kwa mlogi.
Kwa mlogi tena?
Hey!
Sasa nakuwa nimekosea kitu gani mpaka uende kwa mlogi jamani?
Wewe unafikiri kuachwa mchezo kuachwa? Eh? Kuachwa ni shughuli pevu. Unajua hiyo nini? Kuachwa sio mchezo. Yaani mimi ukija kuniacha lazima nikupige zongo.
Ulikuwa wapi muda wote?
Nienda
Ulienda wapi? Ulienda wapi muda wote? Mimi nipo hapa, umeenda wapi?
na
Yaani muda wote unaenda kukaa huko, yaani hujui kwamba hapa nyumbani umeacha familia gani?
Mimi nimekaa hapa muda wote mimi nakusubiria hapa nyumbani, unanishindisha njaa. Wapi ulikuwa?
Mume wangu nilikuwa
Alafu wewe hata uongo wewe mwanamke. Ushaanza uongo, si ndio? Yaani mimi muda wote hapa nimekuja muda mrefu na kusubiria wewe, sijala tokea asubuhi mimi. Unataka kunisababishia vidonda vya tumbo mimi? Yaani mimi nahangaika kama sina mke. Unataka nikale kwa mama ntilie, nikale wapi mimi?
Amna mume wangu, nilitoka nilienda.
Ulitoka umeenda wapi? Ndio ushaanza mambo yako sasa ya kutoka toka. Ushaanza kudanka wewe mwanamke.
Mume wangu, naomba unisikilize hata kidogo.
Nikusikilize nini? Alafu wewe ni mwanamke, unavyotakiwa ukiongea na mimi mumeo, kichwa chako unatakiwa uinamishe chini. Sawa, unisikilize mimi mume wako naongea nini, sawa?
Kuna matatizo tu.
Matatizo gani muongo? Angalia kwanza ulivyo. Viatu unaenda hata viatu hujavaa mke wangu. Si una makombe yako humo ndani. Umeshindwa hata kuyavaa hayo hayo, basi uonekane nayo mwanamke. Unaenda huko minywele timtim namna hiyo. Hapo mwanamke vipi wewe? Umeenda huko amekutumia wewe, na leo nitakukagua. Mwehu wewe.
Odi. Odi.
Karibu.
Zasai.
Salama mzima.
Shemeji nimemkuta.
Shemeji yako katoka.
Ameelekea wapi?
Kaenda huko. Ulikuwa unasemaje?
Ilikuwa na shida naye.
Shida gani? Hata mimi unaweza kuniambia.
Ah, sawa. Ilikuwa nina shida ya pesa kidogo. Mtoto wangu yupo hospitali.
Hela tu. Hela tu ndio kimekuleta hapa. Kwa hiyo huja mpaka uwe na shida, si ndio? Kumbe ukiona unataka ndo unaleta miguu yako kushoto tupu. Sasa sikia nikwambie mamangu. Hapa hatutoi misaada. Sijui umenipata? Na hata kama ushemeji yako angekuwepo, asingetoa hata mia ya kukupa wewe. Sijui umenielewa mamangu? Hapa sio kituo cha watoto yatima. Huna mume, mumeo ana miguu, ana mikono, ana akili timamu, sio kusema chizi hawezi kufanya kazi. Ila hapa sio kituo cha watoto yatima. Hatutoi misaada. Mimi mwenyewe unaniona hapa napambana na ndizi, wewe unakuja kuomba hela. He? Yaani wewe na nina wasiwasi na wewe. Sio umekuja kummendea mume wangu hapa?
Hapana.
Hapana ndo nini? Hapana ndo nini? Mbona unavyokuwa una haya miguu yako kushoto tupu. Ule imempauka mtoto wake kuja kuomba misaada nyumbani kwa watu. Sasa hatuna hela ya kuwapa.
Haya sawa, mimi naenda.
Nilikuita.
Naenda.
Kwa nini wakati unakuja uliniambia ninakuja? Si umekuja tu nimekushtukia hapo mlangoni. Una haya? Che. Msaada. Che. Jamani. Kutaka kuharibiana siku tu.
Wewe vipi?
Salama tu mama.
Mbona umejifunga hivyo hapana kuona sio kawaida yako vipi?
Na matatizo mama yangu.
Haya kimekupata nini tena mbona unanishtua?
Mwanangu.
Sasa sikiliza kwambie, usilie sasa. Sio mwana. Hebu niambie mwanao kafanya nini?
Mwanangu anaumwa mama.
Ehe.
Nimetoka hospitali.
Niambie kwanza usilie. Mtoto yuko hospitali, alafu unaenda nyumbani. Shida nini?
Nimempigia simu mume wangu hakupatikana. Nimepitia kwa shemeji yangu sijamkuta. Na hapo unaponiona mama yangu sina hata shilingi 10.
Basi usilie, mimi nitakusaidia. Sasa kwa nini tuna pressure wewe mwanangu ulie? Twende nyumbani, mimi nitakusaidia, sawa? Nyamaza mwanangu, twende nyumbani, twende. Nyamaza basi usilie. Umesikia? Usilie tena, mimi nitakusaidia. Twende nyumbani. Twende.
Kwa hiyo baada ya hapo wewe sasa ukamwambia nini au umemjibu nini?
Mimi alivyokuja nimemwambia hatuna hela, hatuna msaada wote wa kumsaidia. Kweli kaja kalalamika. Hivi atafikiria wewe mume wangu sasa hivi tukianza kusaidia watu sasa hivi tutasaidia wangapi? Si ana wazazi wake yule. Ana baba yake, ana mama yake, ana mumewe. Si hata siku moja tushaye kutoka hapo kwenda kuomba msaada kule.
Sawa mama watoto, kama unavyosema, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule ni shemeji yangu, mimi ndiye kaka mkubwa wa familia. Kwa vyovyote vile, kwa aina ya tatizo ambalo wamekutana nalo wao, hawana sehemu nyingine yoyote ya kukimbilia zaidi ya kwangu. Na ndivyo ilivyozoeleka katika familia za Waafrika. Mtu apatapo tatizo, kusaidiana ni kawaida, kusaidiana ni utamaduni, kwa sababu hakuna mtu ambaye yeye anaweza kubeba mzigo wa matatizo yake kwa kila jambo. Hata mimi na wewe hivi tu ni wazima, lakini tutakapopata tatizo hatuna uwezo wa kubeba kila kitu, hatuna uwezo wa kubeba matatizo yetu. Ni lazima ndugu zetu waje, rafiki zetu waje, jamaa zetu waje, waje watusaidie,
Hata kama jamani, lakini sio ndo kila siku hapa.
hata ikiwa mara 1000. Panapo tuna uwezo wa kumsaidia mtu tumsaidie, tulie kama hatuna, lakini kama tuna uwezo tumsaidie tu mtu mama watoto. Leo unamsaidia huyu, hata kama hakukulipa yeye, ukaenda kusaidiwa na wewe na mtu mwingine, ndio malipo yale wewe umeyapata kupitia kwa yule uliyemsaidia awali. Kwa hiyo sio kwamba umekosea sana mke wangu, lakini wakati mwingine unaweza tu kumjibu mtu vizuri, au uwe moyo wa huruma unapaswa kuwa nao mama watoto. Sio vizuri bwana. Kwa hiyo sasa yeye amekwambia ameenda wapi?
Hospitali alivyokuja hapa kaniambia mtoto yuko hospitali. Sasa sijui kama amerudi au bado yupo hospitali.
Basi mimi nitaenda huko, lakini na wewe pia inakubidi ujiandae uende ukamwangalie yule mjengezi mwenzio bwana. Unajua yule ni mdogo wako eh? Eh? Yule ni mdogo wako. Hizi familia zetu tunasema yule mjengezi mwenzio. Kwa hiyo nyinyi mnapaswa kuoneana huruma kweli kweli. Kwa hiyo na wewe utajiandaa uende ukamwangalie mtoto.
Ukienda hapo utaanza kuombwa hela.
Yako bwana. Maisha.